Ina mbuga za wanyama kuliko taifa lolote duniani. Wanyama wale hatuwapi panado, wanyama wale hatuwapi maji, wanyama wale wakigombana hatuwagombelezei. Ni tunu ya Mwenyezi Mungu, wanyama wale wapo. Kazi yetu anayekuja kuwaona sisi tunakunja mkwanja, tunaweka hela mfukoni. Tuna mbuga mpaka ya kipekee duniani ya Saadani. Ni mbuga pekee ambayo unaona wanyama na wakati huo huo uko bichi. Tunu za Mwenyezi Mungu katika taifa hili. Taifa hili Mwenyezi Mungu amelijalia kuwa na pwani, na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu kuna nchi nane tulizopakana nazo amezinyima mtandao wa kuwa na maji. Nchi nane hizo zinategemea bandari ya Dar es Salaam ama ya Tanga. Yaani bandari peke yake inaweza ikabadilisha maisha ya Tanzania. Yaani bandari peke yake, kama Paul Kagame alivyosema, mimi nipeni bandari tu nibadilishe. Bandari peke yake. Nchi hii ina kilomita za misitu kuliko maeneo tunaokaa sisi binadamu. Nchi hii ina msitu wa Selous una kilomita za mraba 50,000 ambayo ni kinyonya sumu namba 2 duniani, ambayo Umoja wa Mataifa wanasema it is the world inheritance, ni urithi wa dunia msitu wa Selous. Dunia inatulipa ili tusitoe madini yaliyomo mle, ili tusivune miti ya mle, ili ibakie kinyonya sumu namba 2. Namba 1 ikiwa ni Mississippi Forest, inafuatia Selous. Ni kwa sababu gani? Mti unanyonya hewa ya ukaa na kutoa hewa ya oksijeni. Na niwaambie, uwepo wa Selous ndio unaofanya miujiza ya Kigamboni kuwa ni hewa bora duniani. Wakati Selous inazalisha oksijeni ya kutosha, pepo za kusi zinapokuja zinapeperusha oksijeni ile milima ya Udzungwa na kuja kutua Kigamboni.